Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika Dar es Salaam salama. Tuko vizuri, tunamsikiliza mwalimu wetu kwa maelekezo aliyotupa ili tuweze kupambana, tuweze kupata matokeo. KMC ni timu nzuri, ndio hivyo tu, ndo mpira, ndo ligi kwa nafasi ambaye wako nayo. Kwa hiyo sitakuja na nguvu kesho tuweze kupata matokeo.
Ramadhan, nyie kama wachezaji mnazungumza nini? Unakutana na timu ambayo ipo nafasi ya mwisho na nyie malengo yenu ya msimu huu yametimia ama bado mnaendelea kupambana na?
Kiukweli malengo yetu bado hayajatimia, alafu na ugumu kucheza na timu ambaye imeshakubali kiupande wa pili kwamba watakuwa wako down sana, lakini mechi hizi ndo zinakuwa ngumu kwa sababu unacheza na timu ambaye tayari wao hawana cha kupoteza. Kwa hiyo si ndo tutakuwa na nguvu kubwa ya kupush ili tuweze kupata matokeo.
Shukran sana. Kabisa maswali.
Umakini utakuwa ni mkubwa kiukweli, maana sisi tunapambania nafasi ya nne. Kwa hiyo si kesho tutapambana kadri ya uwezo wetu tuweze kupata matokeo, maana ligi bado haijaisha. Kwa hiyo si kesho tutapocheza na wapinzani wetu wengine watacheza tarehe 13. Kwa hiyo sisi tuna imani tutapata matokeo mazuri inshallah ili kupambania nafasi ya.
CHOBWEDO, zungumza sasa na mashabiki wa TRA na uwalike uwanjani.
Mimi napenda kuwashukuru sana mashabiki wa TRA, maana tunapofika tunakuwa kama nyumbani. Kwa hiyo tunawaomba tena kesho waweze kujitokeza, kiukweli tutapambana kuweza kupata matokeo katika mechi ya kesho tuweze kuwafurahisha.
Shukrani sana CHOBWEDO. Naam, hao walikuwa ni timu ya
Si hatuwezi tukasema kwamba tuna ugumu kwa mechi za away. Ukiangalia tumeshinda mechi ya away dhidi ya Prison, tumeshinda mechi ya away na Namungo. Kwa hiyo sometime game ndio inatokea. Kwa hiyo si kesho tutapambana, maana ndio maana tumewahi kufika Dar es Salaam ili kuweza kuwa na maandalizi mazuri ya kuweza kupata matokeo.
Swali jingine?